Wanasema mwanamke hapigwi kwa mawe, anapigwa kwa leso, na hapigwi kama ngoma, lakini hapa ngoma inapigwa. Aya, asanteni, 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 asanteni sana. Haya, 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 haya. Wanasema mwanamke hapigwi kama ngoma, anapigwa kwa leso. Mwanamke hapigwi kwa mawe, anapigwa kwa unga wa ngano akapike chapati. Lakini tumeona kila mtu na wake, na kwa sababu hiyo ndio maana tumekaribishwa namna hii hapa katika kaunti ya Nairobi, mtaa wa Kibra, katika kanisa la AIC. Wanenguaji wamekuja hapa kunengua ili kutukaribisha, ili kuweza kutuwekea misingi ya mada yetu babu kubwa, zikiwa ni siku 16 za wanaharakati, 16 days of activism against gender based violence. Na tuko hapa kuweza kuangazia mengi zaidi kuhusiana na swala hilo. Jamani, ili kulibabadua swala hilo, tuko na washiriki wetu na wadau wetu, ambapo ni NTV kwa ushirikiano na Shofco na GVRC pamoja na washirika wanaofanya kazi katika kaunti ya Nairobi ili kuweza kutupatia mdahalo kabambe, mdahalo swafi kabisa wa mada yetu nzito siku ya leo. Kauli mbiu ya mwaka huu ya 16 Days of Activism ni Unite to End Digital Violence Against All Women and Girls, yani kuungana na kusitisha vita ama kuwa na vita dhidi ya dhulma za kijinsia haswa kwenye mitandao. Na tuko hapa kabla ya kupata kiduchu ya kinachojiri mashinani, nitakuwa nawatambulisha wageni wetu ambao watakuwa wanafanya mdahalo huu uweze kunoga. Tuko na Java Kado ambaye ni mshauri akiwa anahusika na dawati la GBV na SRHR katika kaunti ya Nairobi. Karibu sana.
Asante.
Na vile vile tuko na Vincent Odhiambo, mkono wangu wa kuke, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa wasanii sanaa, vijana wanapigana mitandaoni ama wanawatunza kina dada zetu. Karibu sana. Mkono wangu wa kushoto kule mwisho kabisa tuko na Alberta Wambua ambaye ni mkurugenzi mkuu wa GVRC, kitengo cha kupambana na dhulma za kijinsia. Karibu sana Alberta.
Asante sana Lofty.
Aha, na vile vile karibu naye ni Caroline Sakwa, huyu ni mkuu wa dawati la jinsia pale Shofco, wakiwa ni wadhamini wetu wakuu siku ya leo. Lakini pia bila kumsahau Bikazo Ndundi ambaye huyu ni mshauri wa ndoa na tuko naye hapa kwa ajili ya kutoa ushauri. Jamani, makofi kwa washiriki wetu popote tulipo pale nyuma. Aha. Na pia tutakuwa na wana kijiji wa Kibera na maeneo mengine Nairobi kuuliza maswali kuhusiana na dhuluma za kijinsia katika siku hizi 16. Mimi naitwa Lofty Matambo. Kabla ya kuanza mdahalo huu mpevu na mkomavu, tupate kauli mbili tatu pamoja na shuhuda za watu ambao wamepitia madhila lakini kwa sasa wana ushuhuda mzuri. Sikiliza.
Kwa majina naitwa Grace. Mimi ni mama watoto wawili. Niliolewa nikiwa 19 years. So tulienda kwa hiyo ndoa na huyu msichana wangu. But huyu msichana wangu alidefiliwa na huyu stepfather wake akiwa na 8 years. Mtoto alimwambia baba akikuja usiku ananiambianga nipande huko kwa kitanda na yeye. Aliniambia hata nikiambia teacher ama niambie mama atatuua na atatoroka na huyu mdogo. Kuna time anazalia kiuno, mgongo inauma. Makarau wenye wako karibu ni kama walikataa. Wiki ya tatu ndio wananiambia we kama baada ya hapo muentertain tu asitoroke ndio tupate venye anashikwa. Ndio nikaconnectiwa na shirika ya Shofco ikanituma kwa Children's Department. Kashikwa lale station siku mbili, akaanza kupiga simu, ni shetani ilinidanganya, niache tu kuja tuongee, nipigie simu. Nilifika mahali ningetaka hata kujiua, ningetaka kuua mpaka watoto, lakini kama si Mungu na kuongea na watu ndio ilinisaidia, na hii shirika ya Shofco ilinisaidia sana. So wenye walini cancel juu alisaidia mtoto paka mtoto ni kama ilifika mahali angenidharau kama singemwangalilia usaidizi, na Shofco ilinisaidia.
Ilinisaidia na ilisimama na mimi mpaka last minute, mpaka huyu jamaa akafungwa.
My name is Becky. I got married at a young age, at 21 years old, and I wedded in church. So I lived happily with my then husband for around 6 months. Then he started being abusive. He could beat me. He started being insecure. He could come, beat me, tell me, you know, when you go out there, you go to work, you are being seen by other men. I don't want you to work. I want you to stop working. It got worse to a point that I got depressed. I had a baby with him. I thought of killing this baby and then kill myself. I tried it severally, but it didn't go through. I stopped going to church because of these dramatic things he used to do to me. So he went and came back. He came and beat me to a point that I was unconscious. When I regained, I decided to call 1199, a toll-free number, whereby I got the help with the GVLC and the Nairobi Women Hospital, whereby I was helped. I got counseling with the help of GVLC and Nairobi Women Hospital for a period of 1 year. I healed. That is why I talk about my story without crying, without shedding any tear.
Sadakta, sadakta, bila shaka ndo hizo simulizi ambazo tutakuwa tunazichambua hapa, lakini kama unavyoona pale, hawa ni washiriki wetu kutoka pembe mbalimbali za kaunti ya Nairobi. Wapi makofi tena kwenu jamani kwa kufika katika mdahalo wetu siku ya leo, eh? Bikazo Bikengele, ipige hiyo kengele tuisikie. Safi kabisa. Kabla kuingia kule, manake najua mko na maswali mengi kabisa. Sijui kama hapa kuna watu wana shuhuda, wengine ambao labda walidhulumiwa kijinsia wako hapa, wengine wanalea watoto ambao walidhulumiwa, wengine ni washauri na sasa wako hapa kutoka kaunti zote ndogo za kaunti ya Nairobi. Lakini moja kwa moja ili kuweka misingi ya mdahalo wetu, labda tuanze nawe Caroline. Kwa nini kauli mbiu ya mwaka huu, why the theme ya kwamba dijitali ndo kuna matatizo, ama ni kwa nini tumesema tukomeshe dhuluma kuanzia mitandaoni kwa wanawake na wasichana?
Kwa mwaka huu tunajua tunaongea juu ya kauli ya kuzuia dhulma za kijinsia kwa mtandaoni kwa sababu kumeonekana kuwa mtandaoni mambo ya dhulma za kijinsia kwa wanawake na hata wasichana hata vijana imeongezeka sana kwa hizo miaka machache yamepita, na sana sana pia kwa wanawake na wasichana tunaona dhulma inatumiwa kwa mtandaoni hata kuvuta wasichana ama wamama kutoka kwa umbali, na kwa sababu ya kukosa nidhamu ya sheria za mtandaoni zimekuwa mingi, na kwa sababu hakuna control, sasa tunaona dhulma za kijinsia zinazidi kuongezeka. So tuliona hii mwaka ukiangalia dunia mzima tunazingatia hiyo kauli.
Hiyo kauli mbiu. Na nawe kwako Alberta, kwa nini unaona hiyo kauli mbiu ni mwafaka mwaka huu?
Kauli hiyo ni mwafaka mwaka huu kwa sababu kuna kitu tunaita emerging trends ama yani tunasema dhulma zenye zimeanza kujitokeza. Kwa mfano mwaka huu na mwaka uliopita tumeona kwamba mauaji kwa wanawake ni aina moja ya dhulma yenye imeanza kujitokeza. Pia hii dhulma yenye tunaita kwa kizungu, kwa kimombo technologically facilitated gender based violence, yani dhulma yenye unapitia ya kijinsia kupitia mtandaoni. Ni muhimu kwa sababu kama pale nafanya kazi hapo Gender Violence Recovery Center Nairobi Women's Hospital, tumepata kwamba kuna waliodhulumiwa, waathiriwa wenye wamepitia hii dhulma. Kwa mfano wamekutana na perpetrators ama waliowadhulumu kupitia mtandao. Kwa mfano kuna wasichana wanne katika miezi kama 3 wenye walikutana na perpetrators wao kupitia kwa mitandao. Na hasa hasa kwa nini ni muhimu pia ni kwamba yani ili tuweze kuipatia tuweze kuiweka maanani. Wakati wa campaign za 16 days, yani campaign ya siku 16 ya 16 days against activism against gender based violence, huwa tunahamasisha watu so watu wanaweza kuelewa nini inaendelea. Sasa ndio tunafanya.
Naam.
Sasa kwa sababu hii dhulma pia ya Ya mtandaoni imeanza sasa, ni ile tuanze kuitia maanani na tuanze kutafuta suluhisho ili dhulma iache.
Naam. Kuna sheria ambazo zilipitishwa, zilitiwa saini na Rais William Ruto za kudhibiti matumizi mabaya ya kompyuta na mitandao, na watu wakapiga kelele kabisa. Nitarudi baadaye utueleze hizi dhuluma za mtandaoni ndo nini? Maanake inaweza kuwa mtu pata piga picha na kidosho amembamiza hapa kwenye kwa palake aweke mtandaoni. Je, amemdhulumu? Maanake hakumuuliza kwamba ataiweka akiwa hivyo ama namna gani? Lakini kuna vijana wa mishemishe wa kizazi hiki, kwa mfano kaka yetu hapa Vincent ambaye ni mkurugenzi mkuu wa wasanii sanaa. Je, unaona kwamba vijana mnachangia hizi dhuluma mtandaoni dhidi ya dada zetu, ndio maana mkapatiwa hii kauli mbiu mwaka huu?
Siwezi sema vijana wanachangia. Ukiangalia sana sana sisi kazi tunafanya, tunatumia sanaa ku raise awareness. And of late we've been raising awareness on online child sexual exploitation. Ni vipi sisi kama wananchi, sana sana vijana, tutatumia mtandao vizuri, na pia watoto wanatumiaje mtandao, kwa sababu tukiongelea dhulma, dhulma inaanza mtandaoni. Kuna ile ambayo tunaita grooming. Unapata ya kwamba mtu anaanza kuchat na mtoto msichana mpaka to an extent ile inafika inadhulumiwa, inakuwa kesi, kesi inakuwa kubwa. Kwa hivyo sisi tukienda kwa community tunatumia sanaa kuelimisha jamii ya kwamba hata kama tunatumia mtandao, tutumie mtandao kwa njia inayofaa.
Sanaa yenu mnaifanyia wapi? Hapa Kibera ama wapi na wapi?
Sanaa yetu sisi tunaifanyia local, kuna regional, national, hata international.
Local ni wapi hapa Kenya?
Hapa local, nikisema local namaanisha tunafanya kazi Kibera, tunafanya kazi Mathare, like Nairobi ama Kenya, Kenya yote tunafanya kazi sisi. Tumefanya kazi pia na other countries outside the country, outside Kenya na regional nchi kama Tanzania tumeenda, tumeenda Uganda na hii sanaa, tumeenda Italy, tumeenda China na hii sanaa yetu tu.
Naam. Kweli mmetembea tembea kwingi uone mengi. Kabla ya kupata kauli ya kaka yetu Java na wataalamu watueleze, wewe kama kijana na vijana wenzako kupitia sanaa, ni kitu kama gani mtandaoni kijana anaweza fanya awe amemdhulumu binti kijinsia?
Tunasemaga kuna kitu inaitwa bullying kwa English.
Bullying.
Bullying. Sijui kwa Kiswahili ni, unajua mimi si Kiswahili si mdomo changu, lakini kuna kitu inaitwa bullying,
Ehe. Ni utesi tu ule, kufanya utesi mitandaoni.
utesi.
Ehe.
Naweza sema bullying iko so much ama too much kwa social media. Unapata ya kwamba vijana sana sana wana bully each other.
Nataka unipe kitu kimoja tu cha moja kwa moja. Ni kipi ambacho mtu akifanya mtandaoni amemdhulumu binti?
Kutusi mtu mtandaoni, kumtusi, uambie mtu mwili yako sijui inakaaje, body shaming.
Kumtusi. Ile wanaita body shaming. Body shaming ni dhuluma ya kijinsia?
Ndio, ni dhulma ya kijinsia kwa sababu una affect ile hisia ya huyu mtu. Unajua unamfanya anakuwa hana ile self esteem, ajiamini.
Aha.
Ni makosa sana, na kuna watu pia wamefanywa hiyo bullying mpaka wakajua wakajitoa uhai kwa mfano.
Wakajitoa uhai, sema basi na maana gani mimi afadhali niondoke duniani.
Kwa hivyo hiyo pia ni dhulma ya kijinsia.
Aha. Java, labda kwa sekunde 30 kabla ya kwenda pumzikoni.
Ndio.
Unafanya kazi na kaunti ya Nairobi katika kutoa ushauri pale kwenye ile dawati la dhuluma za kijinsia. Siku hizi 16 za kupiga kelele mitandaoni hapa zina maana gani kwa wadau kama nyie? Lakini shikilia hapo, naambiwa tutarudi na wewe kwa sababu tunafaa kulipa madeni, ama niende madukani niwaletee sharubati, maana nataka muwe na nguvu tukiingia katika sehemu ya pili. Tunaenda madukani kidogo tulipe madeni, lakini usiende mbali. Hili ni Gumzo la Sato. Tunasema hili ni Gumzo la Sato, na leo liko Kibera. Tunaangazia siku 16 za kuangazia wanaharakati wa dhulma za kijinsia. Usiondoke. Karibu tena mtazamaji, unatazama Gumzo la Sato, na hii leo tunakujia moja kwa moja mubashara kutoka Kibera, kanisa la AIC, na hizi ni siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia, NTV kwa ushirikiano na Shofco na GVRC na washiriki wengine. Jamani, Bikazo kengele hakuna kwani? Unajua wewe ndio mwenye Kengele hiyo ni ya wana Kibera na wana Nairobi wote kwa ujumla. Nairobi he! Nairobi ha! Dhuluma ishindwe isishindwe?
Ishindwe.
Dhuluma ishindwe isishindwe?
Ishindwe.
Haya, wacha nije hapo chini tuweze kupata wawili watatu waulize maswali alafu yatajibiwa. Kuna vijana, kuna kaunti imewakilishwa, kuna GVRC na pale kuna Shofco na kuna Bikazo Ndundi, mshauri wa ndoa. Bikazo anasema usikae kwenye ndoa kama unapigwa kama ngoma, au sio? Haya, tuanze wapi? Wacha tuanze hapa nyuma alafu tuje hapa mbele. Naam. Jina lako labda mama, alafu tuambie uko hapa kama nani, labda umepitia dhuluma, umesaidia mtu aliyedhulumiwa, na swali lako ni gani kwa wadau wetu pale?
Kwa majina mi naitwa Leonida Haoya kutoka Kibra Sub County. Mi ni Women Rep Champion Shofco. Upande wa gender kuna vile Shofco huwa tunatafuta hao watoto wanakuwa defiled. So tukishapatana hao tunaleta Shofco ofisi yetu ya gender, na pia kama perpetrator anajulikana huwa Shofco inafuatilia na inaweka ndani
Kwa hivyo wewe ni msaidizi wa pale nyanjani kuwatafuta waliodhulumiwa kwa ground.
kwa ground. Yes.
Na mambo kwa ground yakoje?
Ni ngumu kupata hizo cases, si rahisi.
Ni ngumu.
Kuna watoto wanakuanga defiled, lakini ufichwa na pengine hata wazazi huwa wana negotiate na mwenye amewa defile. So sometimes inakuanga ni ngumu kupata hiyo kesi, na mwenye pengine ameipata anahofia akisema ukweli pia atavamiwa.
Asante sana. Mwingine labda nyoshe mkono ambaye ako na ushuhuda, labda alipitia madhila, anataka kutoa ushuhuda wake, pengine alipona baada ya kupitia yale madhila haya. Kwa mwendo wa aste aste, na msongelea mamangu hapa, dadangu, hujambo?
Sijambo, naitwa Sofia Kinyi,
Jina lako? Sofia Akinyi, unatoka wapi?
natoka Mathare, Ruaraka Sub County.
Aha. Haya, tueleze una kisa kipi, ushuhuda upi ambao uko nao kuhusiana na dhuluma za kijinsia?
Kwanza mimi ni gender champion. I'm a survivor. Wakati nilikuwa mdogo nilidhulumiwa nikiwa na 16 years.
Pole sana.
Wakati niliingia kwa ndoa tena nikakutana na dhulma ya domestic violence.
Ile kupigwa ile.
Yes, that's why I'm a gender champion, na nikikutana na cases kama hizo, kama utalii location area penye natoka, hizo dhulma ziko mingi.
Ulipona vipi nafsi yako mpaka sasa una uwezo wa kuzungumza? Mashirika kama Shofco, GVRC walikusaidia pengine?
Hiyo wakati nilidhulumiwa, wakati nilikuwa mtoto, hizi mashirika zikukuwa na hata kuna wale wenye wanaweza tetea wasichana hiyo wakati. I think ile kitu niliona, mamangu alisomewa na wazee wa kijiji, akiambiwa asisikize tena akiongelelea hiyo maneno,
Akanyagia hiyo story.
akakanyagia hiyo story. Then nikaingia kwa ndoa, na wakati nilikiwanga kwa ndoa bado ilikuwa chungu kwa roho yangu, singependa hata kurudi kwetu nyumbani juu yule mzee bado nilikuwa namuona. Sasa kwa saa hii wakati niliingia kwa shirika la Shofco, ile kitu naona inanipona.
Uliingia kusaidiwa ama unafanya kazi huko Shofco?
Kwanza nilipata ushauri juu nilikuwa na lot of traumatized, nilikuwa inanisumbua kabisa. Nilifanyiwa counseling na so far tangu niingie kwa Shofco nimekuwa nikipona, nikikutana na mtoto mwenye amedhulumiwa na huyo mtoto amepata usaidizi na feel kama nimepona.
Asante sana, shikilia hapo hapo. Wanaume hampo? Nataka sauti ya mabarume wangurume kidogo hapa nyuma. Wacha nikaribie hapa, mpiga picha unanifuata sio? Ehe, haya. Jina lako labda?
Ismail Abdul Karim kutoka hapa Kibra.
Ismail, una kisa wewe sio? Na ushuhuda?
Sina ushuhuda but nilishuhudia kitu.
Una swali? Ulishuhudia nini na swali lako labda pale urushe pia.
Kitu ya kwanza nilishuhudia a minor wa miaka 15 akidefile minor.
Pengine usimame ili mpige picha wangu asitatizike.
Oh, ndio. Nilishuhudia minor wa miaka 15 akidefile minors wengine wa chini ya miaka 10. Ili happen hapa last week hapo hivyo Toi, hapo nyuma ya misikiti ya Toi.
So pia nilikuwa na swali hapo kwa mtu wa GVRC.
Muulize moja kwa moja.
Swali, kitu kama hiyo, kitendo kama hiko inashughulikiwa aje? Juu yeye bado ni minor na pia amedefile minors wengine. Swali ya pili niko nayo kwako, ile task force president aliweka, ripoti yao imefikia wapi? Juu kutoka hiyo time hatujawahi wasikia, and then bado tu nyinyi mna deal na mambo na policies kulingana na website yenyu. So nilikuwa na swali hapo kuhusu the Sexual Offences Act 206 because haijaweka femicide kama standalone na pia hiyo ni dhulma ya kijinsia. So maybe hapo kama pia unaweza nijibu kidogo, nitashukuru sana sana.
Safi. Nafikiri tutaanza na kujibiwa, alafu nitakuja tena kuchukua kauli zenu. Tuanze Alberta, nafikiri umerushiwa swali moja.
Zote tatu kutoka kwake.
Maswali mawili yanakulenga wewe. Minor amedefile minor, tunaanzia wapi?
So minor amedefile minor, huwa tunaanzia kwamba wote wawili waje pale hospitali waweze kutibiwa. So kwa sababu
Aliyedefile pia ni mgonjwa. Kwa nini?
kweli anaweza pia pata madhara kutoka kwa hiyo dhulma za ukeketaji.
Aha.
So waje pale hospitali kabla masaa 72 hajaisha, 1 2 waweze kutibiwa, alafu ili waweze kuzuia madhara tofauti tofauti, kwa mfano ukimwi, kama ni mimba, kama ni watoto wako within hiyo age, wanaweza pata watoto na vitu kadha kadhaa.
Aha.
Pia waweze kuchukua evidence, waweze kupata ushuhuda ili ikifuatiliwa kwenda kotini. Alafu pia naweza muhimu kusema kwamba matibabu haya si ya siku moja, watakuja siku ya kwanza na wafu watakuja mara kadhaa because matibabu huwa inakuwa kama miezi 6 kama ni mtu wa kwenda na kuja, yani outpatient. Alafu pia ushauri, wote wawili lazima wapate ushauri wao pia na pia wazazi wao ama wenye wana their caregivers. Alafu pia itaendelea ikuwe documented, alafu iendelee na pale polisi kama watahitaji kitu tunaita shelter ama pahali pa usalama pale GVRC wanaweza ipata for 24 hours. Alafu pia tunafanya kazi na shelters zingine kama 16 wanaweza pata. So kuna kitu inaitwa social assessments, inaweza fuatiliwa, alafu kila mwadhiriwa ni tofauti na mahitaji yao kila mmoja ni tofauti pia, ili waweze kupata usaidizi yenye itawasaidia.
Naam. Hii safi kabisa. Unataka kuongezea labda?
Kuongezea kwa kesi kama hiyo, pia watoto wanapelekwa kwa idara ya Children's Office because huyu ni minor na Department of Children's Office wanasimamia welfare and rights of all children.
Aha.
Sasa hii kesi pia ikimalizikana kwa GVRC kwa matibabu, lazima tupeleke watoto kwa Children's Office. Sasa hapo pia mawaidha inatolewa na pia ushauri inatoka kwa officers wa watoto.
Aha. Haya.
Lofty, kwa samahani, ningependa kujibu zile maswali mbili because zinahusiana na GVRC.
Naam. Ehe.
Moja ni ile task force ya rais yenye alitenga.
Naam.
GVRC ilikuwa ni vice chair wa hiyo task force. Aliuliza pali imefika, imefika kwa desk ya rais. Na wiki huu ama wiki unaofuata ataweza kutoa ile ripoti yeye mwenyewe kusema.
Aha.
Ameuliza pia juu ya ile Sexual Offences Act. Sexual Offences Act ilianzishwa.
Anasema femicide haijatengwa kando.
Yes.
Ehe.
So hiyo Sexual Offences Act, chairperson wa GVRC ambaye anaitwa Lady Justice Njoki Ndung'u ndio aliweza kutoa ile sheria. So katika harakati ama hizi policy influence hii mwaka kweli ndio femicide haijatengwa kipekee yake kama sheria, na wanaharakati wanasukuma ili iweze kuwa law by itself. Asante.
Safi sana. Java, labda kauli kwako. Tumesikia visa hapa ambavyo vimetajwa, kwa mfano kile cha mtoto kumnajisi mtoto mwenzake. Sijui kama katika kaunti, maana wewe uliwasilishwa katika kaunti ya Nairobi kusaidia, katika kaunti mbali na mashirika kama haya, mmejihami vipi kupambana na visa kama hivi vinapotokea? Mna vitengo pia nyinyi na madawati ya kupambana na hivi visa kwenye kaunti?
Asante sana. Kama kuna kesi ya defilement inamaanisha ni mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18, na kama ni watoto wawili, wote wawili ni children in need of care and protection.
Naam.
Kwa hivyo kuna mikakati ambayo itawekwa, lakini jinsi Alberta na Caro walivyosema, kitu cha kwanza ni the well-being of the child. Kile kinafaa ni the best interest of the child at heart. Kwanza ataenda hospitali asaidike, tuzuie madhara, magonjwa na kila kitu. Kuna matibabu ambayo atapewa, evidence itachukuliwa, na GVRC inafanya kazi nzuri sana, Shofco inafanya, lakini pia katika county tunajaribu, tumejikakamua na hospitali za county tumepata usaidizi.
Na tumefanya training ya the clinical staff, wanajua kuhudumia wagonjwa, kwa sababu umesikiza kuwa walio hapo wametoka Nairobi, maeneo yote ya Nairobi.
Naam.
Hatuwezi sema kuwa lazima tutamtuma mwathiriwa eneo fulani. Lazima tukuwe na hospitali katika kila eneo la Nairobi, na mahospitali yapo,
Lakini Bwana Java unazungumza vizuri, lazima tuwe. Sijui kwa nini mbona kelele zinazopigwa sana za mashirika kama GVRC, Nairobi Women Hospital, hatujasikia mtu ambiwa kimbia Mama Lucy kama umebakwa umenajisiwa kimbia. Hatusikii kwa hizi hospitali za serikali, ni mashirika na hospitali zisizo za kiserikali binafsi. Kwa nini? Ni kwamba mmefumbia jicho hili swala la dhulma za kijinsia?
mashirika yapo, hatujafumbia jipo la, na mashirika yamesaidia kwa muda mrefu. Afya, kitengo cha afya nchini Kenya kimesaidiwa pakubwa na mashirika ya kibinafsi yasiyo ya serikali, na hata katika kitengo cha dhulma za kijinsia walioanza walikuwa nikidhania ni MSF, Madaktari Wasio na Mipaka, ambalo ni shirika lisilo la kisiasa, la kiserikali.
Naam. Naam, naam.
GVRC wameingilia pale, Shofco wanasaidia pakubwa sana, lakini haimaanishi kuwa serikali hatusaidii, kwa sababu kuna hospitali zetu katika kila sub county, kuna hospitali ambayo inaweza ikasaidia.
Haya.
Ukisema umetaja Mama Lucy, Mama Lucy wana hospitali, wana kitengo hicho, na tunashukuru kwa sababu mashirika yasiyo ya kisiasa ya kiserikali yametusaidia katika the government facilities.
Wana kitengo hicho.
Kuna Tumaini Centers, na hizi Tumaini Centers tumeziweka katika hospitali za serikali na tumesaidiwa na mashirika yasiyo ya kisiasa ya kiserikali.
Shikilia hapo hapo. Mnajua Tumaini Centers? Mnazijua sio? Mmesikia kuna Tumaini Centers eh? Kama hamkuwa mnajua leo mmejua eh? Mnazifahamu eh? Bikazo. Tuingie sasa, sijui tuanze na sebuleni ama tuanze na chumbani ama tuingie jikoni kwanza, maana ndo mambo yako hayo.
Naam, popote pale, popote pale, bora lieleweke tu.
Wewe ni shangazi lakini bado uko mitandaoni unafuatilia wajukuu zako. Ni mambo yapi unayoona mitandaoni yanakuatua roho mpaka unashangaa kwa nini wanawake wasichana wadhulumiwe hivi mitandaoni na nyanya yao yuko hapo?
Unajua mtandao ni mtandao huru na ulipewa kila mmoja atumie. Ndio maana kila mmoja ukimuona sasa ana simu ambayo ana uwezo wa kuifanya yeye mwenyewe nayo. Mambo ambayo yanafanyika katika mitandao, lau hamungeyaeka hatungeyaona. Mengi sana, wengine wanaeka kwa sababu wamepitia, na wengine wanaeka kwa sababu wanataka kuonekana, wengine wanafanya kama biashara, na wengine njooni munione, si ndio? Lakini tukisema mambo ya dhulma, huyo msichana tusimweke msichana peke yake anayedhulumiwa tu, hata mwanamume pia anadhulumiwa.
Aha. Kwa hivyo unaitoa makosa kauli mbiu ya mwaka huu?
Vizuri sana. Mimi sijaitoa makosa,
Maana inasema women and all women and girls.
mimi sijaitoa makosa, lakini nataka kieleweke ya kwamba hata hawa wasichana wadogo ambao tunataka kuwatetea, wengine wao hao hao wako na vidomodomo, wanachokoza hawa wavulana. Mimi huwa sitetei kila mtu, mimi ni msumeno, nakata mbele na nyuma. Mvulana mwenyewe hata hana maneno, lakini msichana atamchokoza tu, ili mradi afanye vile anavyotaka kufanyiwa. Katoto ka miaka 10, zamani zetu katoto ka miaka 10 kalikuwa hakajui chochote, lakini sasa mtoto wa miaka 10 atakuonyesha staili ambazo hata mimi mtu mzima bado sijazifikia.
Alafu wamwambie nipige uone.
Saa hiyo tunasema hawa ni watoto, hawa ni watoto, lakini mtoto siku zote anatazama kisogo cha nani, si ndio? Mimi mzazi, kama mimi mzazi ndo yafikie kule ambako yamefikia, nimemleaje mwanangu? Nisifikie tu serikali nisaidieni, mimi mwenyewe na uzao wangu nimemwambia nini mtoto? Kwa sababu mkisema katika mitandao mengi yanafanyika hata mbali na mitandao. Sasa hivi ninavyokuambia, kuna msichana ameanza madawa jana, japo hakuwa anataka lijulikane, ameanza, ilibidi nimsukume aanze madawa jana, na hayuko hapa, yuko maeneo ya Mombasa.
Dawa za nini?
Alienda alifanyiwa hiyo dhulma.
Aha.
Sasa siku na hizi peps imebidi nimwambie aanze kuzitumia. Mimi siko kwa hilo shirika, lakini mengi sana yananipitia kwangu.
Aha.
Mwingine ni mtu na bibi yake haswa.
Sasa alipoenda hospitalini, hata nyinyi pia watu wakija katika hospitali kutaka kusaidiwa, msianze kuwavunja moyo mpaka mtu aone basi afadhali singeenda. Sijui kama mnanielewa. Huyu mama juzi alisema nilienda hospitali manake kile kitendo nilifanyiwa, lakini alikiona kilifanyika kwa bwanake na mpango wa kando.
Aha.
Sasa daktari badala amtibu huyu akamwambia itabidi ukalete bwanako na mpango wa kando waje wapimwe, uliyaona wapi?
Lakini Bikazo,
Sasa ukiniambia mimi nikamsakanye mpango wa kando wa bwanangu aje apimwe ukimwi pamoja na mume wangu, utayaweza? Wewe unayaweza? Tusidanganyane bwana, tuambiane ukweli.
Lakini Bikazo,
Dhulma ziko hata za bibi na bwana, watu wadhulumiana. Saa hii katika marriage, hata vitandani bwana na bibi watu warepiana siku hizi, hakuna mapenzi tena. Dhulma ziko kila mahali.
Shikilia hapo Bikazo.
Umenichemsha mwenyewe.
Nimekuchemsha sasa na kupoza. Umesikia wadau wetu Shofco na GVRC wamesema kwamba huyo mtoto mdogo aliyembaka mwenzake wote wapelekwe. Sasa kwa nini wewe mke usipeleke mume wako na mpango wa kando mkatibiwe nyote?
Wale ni watoto bwana.
Na nyinyi watu wazima.
Hata mimi nilipokuwa mtoto ningeweza. Si ati sasa ati wewe nenda na mpango wa kando.
Litakuja kujibiwa hilo swali.
Haliwezekana. Na juzi mlifanya vizuri sana kumwokolea yule mtoto yule babu yangu Sonko. Si ndio?
O, mtoto wake
Asante.
Ehe, mlifanya vizuri sana sana.
aliwasifia sana na tuliona kazi yenu.
Asante, asante.
Manake mlifanya kazi nzuri. Lakini ukiangalia pia Sonko, yani mvulana hana pesa, yeye ndo analipa nyumba, yeye ndo anawalisha, tena anajaza mafuta gari, tena mwanao yuwapigwa.
Haya, tuyache ya Sonko kando.
Ah, jamani, mzazi huyo.
Shikilia haya ya Sonko kando. Bikazo, tutakuja kuzungumza mengi zaidi manake sasa tuarudi kuangalia suluhu na kumalizia kutamatisha mdahalo wetu. Mwaka 2025 Shofco mlirekodi kwamba mliwafikia wasichana 68,000 katika mpango wenu wa Rights of Children ama ROC. Utakuja kutuambia huu ni mpango gani? Kuna wasichana wengi labda wanataka kuingia kwenye mpango ROC, unasaidia vipi? Manake ni mojawapo ya mpango wenu kabambe ambao mnaotumia kuweza kushughulikia masuala ya dhulma za kijinsia. Jamani, tunatazama Gumzo, tunasema tuko ndani ya Gumzo
La Sato.
La Sato.
La Sato.
na tumejaajaa ndani ya Kibera katika kanisa la AIC. Usiondoke, tunataka kukemea dhulma za kijinsia. Pumziko fupi. Sadakta, hayo ni makofi ya Huruma, makofi ya Mathare, makofi ya Kibra, makofi ya Pipeline, makofi ya Syokimau. Oh, Syokimau ni Machakos, lakini pia hao unasikia wamewakilishwa. Makofi ya Kangemi, makofi ya Westlands, ni makofi au sio? Safi kabisa. Unatazama Gumzo la Sato.
La Sato.
Hili ni Gumzo la Sato, na tunakujia mubashara kutoka Kibra tukiwa hapa kwa ushirikiano na Shofco GVRC kaunti ya Nairobi.
La Sato.
Wasanii sana wamewakilishwa pamoja na wadau wote hawa. Tunaangazia siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia. Kulikuwa na swali hapa, labda ulijibu haraka haraka, alafu tusikie maoni pale, waulize maswali ya mwisho yaweze kujibiwa kabla ya kufunga. Huu mpango ambao mko nao Shofco kwamba mmefikia wasichana 68,000 kupitia Rights of Children ROC, ni mpango gani? Wanaotazama wajiunge vipi na huu mpango?
Shofco inafanya mpango ya Rights of Children Clubs or ROC kwa kaunti 15. Tuko kaunti ya Nairobi, tuko kaunti Mombasa, tuko Kwale, tuko Kilifi, tuko Kakamega, tuko Vihiga, tuko Kisumu, tuko Siaya, tuko Migori, tuko Homa Bay na pia tuko Nakuru, tuko Machakos na tuko Meru. Tuliona kwa ukiangalia statistics za dhulma za kijinsia kwa watoto wasichana iko juu, na tulisema kwa sababu wasichana pia wako kwa mafamilia, pia wako kwa mashule, ni muhimu sana kuwa na vile tunaweza kuwaelimisha na kuelekeza wasichana wawe na voice, waweze kueleza saa zile wanapata hizi dhulma, ndio waweze kusaidika zaidi, na kabla hata wapate watajikinga aje kutoka kupata dhulma za kijinsia.
Kwa hivyo ROC ni vilabu viko shuleni.
Ni vilabu ziko shuleni na pia mitaani, tunaziita safe spaces.
Aha.
Every holiday ukiangalia kwa statistics unaona defilement Watoto wasichana wananajisiwa sana during holidays. Like ukiangalia ofisi zetu every day in Kibera you find tunapata kesi moja ama mbili kwa siku. Na wasichana ni zaidi hata chini ya miaka 3, wengine chini ya miaka like 6, miezi 6, na pia wengine adolescent sana kati ya miaka 9 hadi 16 wananajisiwa sana.
Aha.
So Shofco iliona ni muhimu sana tuweze kuhamasisha wasichana, tuwaelekeze, tuwafunze kama wasichana.
Aha. Katika hivyo vilabu.
Lakini hata tukifundisha wasichana mambo ya rights of children na pia kujiprotect, pia tunahamasisha wanaume na vijana ndio tuweze kusaidiana kama mtaa.
Hapo hapo kwa wanaume,
Asante.
au sio? Java wanasema hakuna ugomvi pasipo na mtu wa pili. Kuna msichana, kuna mvulana, kuna mwanamke, kuna mwanaume, alivyosema Bikazo. Lakini Bikazo anasema kwani huyu mtoto wa kiume hawezi bakwa ama kunajisiwa, ni ile akapiga ripoti ndio pia naye atetewe?
Asante sana. Tukiangazia dhulma za kijinsia, kihistoria kina dada ndio wamekuwa wanaumia sana. Imekuwa ni asilimia, hata kesi ambazo tunazo, asilimia yapata 85 ni wasichana ama kina mama, asilimia 15 ni vijana wanaume. Kwa hivyo inakuwa ni wote wanadhulumiwa. Na wasichana mara nyingi, hata kama msichana ana changamoto, huwa mara nyingi anazungumza kwa urahisi.
Kwa hivyo kwa sababu mwanaume hazungumzi aendelee kudhulumiwa?
Mara nyingi ni wanaume wakidhulumiwa hatujui, hatupati kujua.
Hatujui. Mwanaume anaweza bakwa.
Ndio.
Mbona ama kulawitiwa?
Ana kulawitiwa. Kulawitiwa, ndio. Yes.
Mbali na kulawitiwa, mwanaume anaweza bakwa na mwanamke.
Ndio.
Mbona hivi visa hatuvisikii? Kwenye takwimu ni wanawake peke yake twasikia.
Kule kubakwa ni kufanya ngono bila ruhusa, bila hiari yako.
Hiari. Aha.
Consent yahitajika, na consent ni kila mtu.
Naam.
Ile hiari, msichana anafaa kupeana hiari na mwanamume pia anafaa kutoa ile hiari yake.
Naam.
Bila hiari hiyo ni kubakwa.
Huo ni ubakaji sadakta.
Ndio.
Swali kwako, lakini kabla ya swali, kawaida kwenye Gumzo la Sato, mwelekezi wangu, huwa kuna kitu kinaitwa neno la gumzo. Neno la gumzo ni neno ambalo linatokana na mdahalo, na tutajaribu kuona kama hawa wadau hapa mbele wanajua Kiswahili ama nyinyi mnajua. Neno la gumzo leo tuuliza tofauti ya nyapia na nyanyapaa ni nini? Leo tutajifunza Kiswahili eh? Tofauti ya nyapia na nyanyapaa. Liko hewani neno hilo ni nini? Tunamaliza na hilo neno. Wakati unapochangia utuambie ni kitu gani kitakomesha dhulma za kijinsia nchini Kenya. Ni bidii, juhudi, chadi zipi zitamaliza dhulma za kijinsia nchini Kenya? Wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z kulitoka ripoti ambayo ilitolewa na mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la haki za kibinadamu nchini la kitaifa KNHCR, na likazungumzia kwamba kulikuwa pia na dhulma, ubakaji ulifanyika na vijana walikuwa ndani, wengine ndio walihusika. Una lipi kuzungumzia vijana tunapomalizia kutoka kwa kauli yako?
Unajua wakati kama huo wa maandamano, mambo mengi yanafanyika na kuna wengi ambao wanachukua advantage.
Naam.
Kama watoto wavulana wanaweza chukua advantage kwa watoto wasichana and vice versa. Na maybe kuguzia tu kidogo kwa Kenya amesema about wanaume. Wanaume pia wananajisiwa ama wanadhulumiwa, lakini ile shida ambayo tuko nayo ni ya kwamba most of wanaume hawajitokezi kuripoti hizi cases ziko, lakini wanaogopa ya kwamba nikijitokeza ni ripoti nitachekwa na community, nitachekwa na wale ambao wananijua, compared to women.
Aha. Kwa hivyo kuchekwa na kulia afadhali nini?
Yote sawa, ukichekwa ulie, lakini at the end of the day we are looking at justice. Kwa hivyo tuko na wanaume ama wavulana ambao wanadhulumiwa, lakini hawawezi toka kufanya nini?
Aha.
Kuripoti. Kuna kile Kadzo alisema nilikuwa nataka kuzungumzia.
Kisa hicho.
Kusema ya kwamba wakati mwingine wasichana wanachokoza wavulana na pia wavulana wanachokozana. Tusidanganyane, wale vijana ambao wako kwa hii wanawatch kipindi saa hii, ukweli usemwe ya kwamba most of young people saa hii wanapenda soft life, na wale ambao wanapenda soft life unapata ya kwamba wamewekwa na kina mama, na ukiwekwa na kina mama unawekwa na conditions, na wakati ambao umewekwa na conditions utafanya venye huyo mama anataka.
Aha.
So wakati unadhulumiwa pale unaogopa kujitokeza kuja kuripoti. Asante.
Asante sana. Bila shaka niko hapa nyuma, nimekuja moja kwa moja kuzungumza na wawili watatu ambao wako na maswali. Tuko na dakika 7 za kumalizia, kwa hivyo unauliza haraka upesi, swali lako linajibiwa. Utalenga ukisema swali unataja nani anafaa kulijibu pale, alafu tunaweza kumalizia. Kuna mmoja hapa alikuwa amenyosha mkono, nani ako na swali? Songa hapa karibu, njoo. Aha, songa hapa moja kwa moja, songa hapa. Hapo hapo. Haya, jina lako, unaitwa nani, unatoka wapi, swali lako ama kisa chako? Takushikia mikrofoni.
Asante. Kwa majina naitwa Paul. Nimework na GVRC before as a community champion, and within the communities zile tunaishi, unapata most of the problems zile tuko nazo pia ziko rooted within myths na misconceptions zenye zimekuwa carried from before.
Kizungu kubwa kubwa, eh?
I think addressing hizo myths and misconceptions inaweza tusaidia ku put our foot forward. But to my question,
Myth kama gani moja?
kama moja ni mwanamume ni kujikaza. So ndio maana unaona ndugu pale anasema hata kama mwanamume amepigwa atajitokeza.
Aha, nyingine?
But I think to my question, I'd like to understand which interventions the different institutions zenye ziko represented hapa wanaweka kuweza ku network differently ku create sustainability measures within the communities.
Safi. Myths and conceptions kwa wale wasioelewa ni dhana potovu, eh? Haya, swali mwisho kabisa, mtu wa mwisho kabisa. Aha. Nilikuwa nishasema nawe awali? Bado nilikuwa nimezungumza nawe awali. Haya, mwisho kabisa ndio huwa mwisho. Microphone, swali lako.
Swali langu naitwa Betty Akovania, nikiwauliza wote wawili hapa natetea disability. Kuna kesi ya disability amedhulumiwa na sababu haongei, mtetezi wake ni nani?
Mtetezi wake ni nani?
Yes.
Asante sana. Naambiwa niko na dakika 3 kumalizia, kwa hivyo sitachukua mtu mwingine. Tutajibu kwa sekunde 30 na katika kauli za kumalizia Alberto tajibu moja, Shofco moja, alafu tuchukue kauli za mwisho. Aha, lile la networking.
Okay.
Mna network vipi ili kuweza kuzuia badala ya kuja kutibu na kusaidia?
Kweli, kwa sababu asante Paul. Kwa hivyo pia tuna network kama tunafanya kazi na watu tofauti tofauti, na ningependa kwanza tuseme na serikali. Hata kama tuko na hizo vitengo 8 za GVRC, tumefanya kazi na county government ama serikali ya county, na tumeweza kuwa na vitu I mean, vitengo tunaita Gender Based Violence Recovery Center, yani center zenye 14 katika kila county ili waathiriwa waweze kupata hiyo matibabu.
Aha.
Pia katika community, umesema wewe kwa mfano ni community champion, tuko hapa mashirika tofauti tofauti. GVRC pia huwa inaongoza sekta tunaita anti-gender based violence under State Department of Gender and Affirmative Action. Iko na watu wa serikali na wasio na serikali.
Naam. Sadakta, sekunde 30. Mtu mlemavu amedhulumiwa, asaidiwe na nani? Hajui kuzungumza, hasikii, hana hanani.
Mtu mlemavu kwa kitengo cha Shofco tuko na gender and inclusion. Sasa tunafanya kazi sana na watu walemavu, na kwa hayo pia tuko na champions kwa community wale tuko nao, na within idara moja ya Shofco inaitwa Shofco Urban Network, wako na representative ya disability wakubwa leaders, wale wanatusaidia kwenda mashinani na kuangalia wale wadhulumiwa, wale ni wako na disability na wanarefer kwa gender, then tunafanya kazi nao.
Sadakta kabisa. Kauli yako ya mwisho Bikato, sekunde 30.
Kila mmoja afunguke, usiogope kama we ni mwanamume ama ni mwanamke, sisi sote ni binadamu. Baada ya hayo yote kuna maisha mbeleni, na siku zote mimi huwa nasema usilipize kisasi, pona kwanza, alafu mengine uyaachie Mungu.
Kauli sadakta hiyo. Kauli yako ya mwisho Java?
Asante sana. Kama county kuna usaidizi ambao tunapeana, kuna health services ambazo county inapeana. Usaidizi wa kisaikolojia unapatikana katika hospitali zote za county,
Zile ngoma zangu ziko wapi? Wale dancers wangu wako wapi jamani?
ikiwa ni linkage to support services tunapeana, na hata katika police stations kuna child protection units katika police stations na gender desk. Kwa hivyo watu wasiogope kuripoti, wajitokeze na wazungumze.
Wajitokeze.
Wakinyamaza wanamlinda anayedhulumu watu.
Sadakta. Sekunde 10 kumalizia.
Yangu ni watu wajitokeze, wa speak out, usidhulumiwe na umenyamaza, uwe baba uwe mama, Na mimi hapo mwanzo nilisema tunatumia sanaa, na nishukuru sana GVRC kwa sababu we've been doing outreaches within the community na tunapata cases na tunarefer na watu wanatibiwa.
Sadakta.
Asante.
Safi kabisa. Kwa hivyo tujitokeze sote jameni, mdahalo mkomavu, mdahalo mpana, siku 16 za wanaharakati jameni. GVRC he! GVRC ha! Shofco he! Shofco ha! Bikazo he! Bikazo ha! Java he! Java ha! Vincent he! Vincent ha! NTV he! NTV ha! Gumzo he! Gumzo ha! Jipigieni makofi jameni kwa kushiriki mdahalo. Ngoma, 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 ngoma. Haya, tusimameni jameni tunapomaliza mdahalo. Hivi ndo tunamaliza dhulma. Tunamaliza dhulma. Tunamaliza dhulma. Tunamaliza dhulma.